Meza ya Bwana. Haleluya! Hichi ni kitendo ambacho ni cha muhimu sana kiroho na ni agizo kutoka kwa Kristo, ni agizo kutoka kwa Mungu wetu. Tunaelewana vizuri? Sasa tutaanza kusoma katika kitabu cha Waibrania. Naomba Hepi unisomee kitabu cha Waibrania, Waibrania 5:7. Naomba watoto watulie, msicheze na watoto. Waibrania.
Waibrania 5:7 inasema, yeye siku hizo za mwili wake,
Yeye siku hizo
za mwili wake,
za uhai wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kusali sana na machozi, akaisikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Amina. Haleluya.
Amen.
Kristo aliunyenyekea msalaba, kwa yayo mateso yote alinyenyekea. Haleluya. Lakini yeye kwa siku zile, haleluya, kwa maombi na dua, unaona, na maumivu makali, anaweza kumwokoa mtu. Haleluya. Anaweza kumwokoa mtu. Haleluya. Leo hii utaokolewa kwa lolote lile ambalo walifanya uchawi kupitia agano hili ambao unaenda kulifanya leo. Uchawi wote, kila kitu, chochote kinachouma, chochote kinachokusumbua kitakwenda kuondoka. Sema amina kama unapenda.
Amen.
Sema amina kama unahitaji.
Amen.
Basi hiyo ilikuwa ni utangulizi, lakini nataka tusome Mathayo sasa. Mathayo 26:26.
Inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema,
Akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema,
twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki.
Akashukuru, akasema, Kunyweni,
Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano,
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi,
imwagikayo kwa ajili ya wengi, Ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi.
Basi ishie hapo.
Amen.
Sasa hebu twende tufikiri kidogo. Kwani Yesu alijichana akamimina damu yake akajaza kwenye chupa akawagawia wanafunzi? Ongeza sauti. Hapana. Kwani Yesu alikata nyama, kipande cha nyama cha mwili wake, alafu akachukua akakata vipande vipande vidogo vidogo akawalisha? Hili ni jambo la imani. Na yeye mwenyewe Yesu aliwaaminisha wanafunzi kwamba hii mnayekunywa ni damu yangu. Alafu akasema huu mnayekula ni mwili wangu. Wewe unaonaje hapo? Huu mnayekula ni mwili wangu na hii mnayekunywa ni damu yangu. Lakini Yesu alikuwa na damu yake kwenye mwili wake pale pale, na Yesu alikuwa na mwili wake pale pale. Sasa imekuwaje tena leo tuchukue pengine labda pengine divai pamoja na mkate dukani, alafu Yesu anasema huu ndio mwili wangu na hii ndio damu yangu? Ni kitendo cha imani. Ni kitendo cha nini? Cha imani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema kwa 28, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano.
Yes.
Agano ni mkataba, makubaliano. Agano ni nini? Ni makubaliano. Haleluya. Uliingia agano wewe na Kristo kwa njia ya kutubu. Ulipotubu kaingia katika agano. Na damu yake Yesu ikakutakasa, ikakuosha, ikakusafisha, ikakupa ridhaa ya kwamba wewe sasa umekuwa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Wewe sasa umekuwa ni mshiriki wa ufalme wa Mungu. Umekuwa ni mshiriki wa ufalme wa Mungu. Haleluya. Lakini pamoja na hayo yote, Yesu akasema sasa tutakuwa tunamkumbukaje? Tutakuwa tunakumbukaje lile agano lake, yule mkataba wake tulioweka Kupitia toba tuliotubu. Haleluya. Kwa hiyo akasema ya kwamba 26, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, toeni mle, huu ndio mwili wangu. Namba moja, tunaanza kula mwili. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki. Naelewa vizuri? Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 11:24.
Wakorintho 1:11-24 nasema, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivyo hivi baada ya kula, akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Fanyeni hivi kila mnywapo.
Fanyeni hivi kila mlapo Kwa ukumbusho wangu.
kwa ukumbusho wangu. Amen.
Leo tunakwenda kukumbuka agano. Kama kuna mtu hapa hajawahi kusalishwa sala ya toba, yeye ni mtu wa dini, itakuwa kidogo sio sehemu yake. Kwa sababu hii inaongelea kwa wale wote waliomkiri Bwana Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yaani wanamwamini Kristo kwamba ni Mwokozi kwenye maisha yao. Tunaelewana vizuri? Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na watu mahali hapa. Na kupitia agano hili, kupitia ukumbusho huu, hakika shetani hapendi kuona mambo kama haya. Kama yuko shetani wa magonjwa kwenye maisha yako, kama yuko shetani wa kila kitu kibaya kwenye maisha yako, leo atakwenda kuondoka, atakimbia mwenyewe, kwa sababu agano linakwenda kuimarishwa kupitia mwili wa Kristo na kupitia damu ya Yesu Kristo, kwa ajili ya kukumbuka, kwa ajili ya kukumbuka mateso ya Yesu, kukumbuka mateso ya Yesu, kukumbuka maumivu ya Yesu kwa ajili yetu sisi, na damu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yetu sisi. Haleluya! Pe Yesu makofi. Makofi yamelegea. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Yesu kama Yesu katika hali ya kawaida, naomba ije hapa. Katika hali ya kawaida kabisa, hii ni kajuisi fulani. Ni juisi tu tunaweza tukaweka tukanywa nyumbani. Tunaelewana vizuri? Katika hali ya kawaida hivi tunaweza tukawapa watoto wakatafuna tafuna tu, hakuna shida. Haleluya. Lakini tunapokuja kwenye imani, maanake tunataka kugeuza mambo. Haleluya. Tunapotaka kuja kwenye imani, tunataka kugeuza samaki wawili wawe samaki 5,000. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Tunapokuja kwenye imani, tunataka kugeuza mkate mmoja iwe mikate mingi, watu wengi waweze kula. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuja kwenye imani, hapa nimeshika ni mwili wa Kristo, na hapa nimeshika ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Haleluya. Sasa jenga imani yako kwamba nakwenda kula mwili wa Yesu, kwamba ninakwenda kunywa damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya ukumbusho. Na damu hiyo ndio iliyomwagika iliyokupa wewe sababu ya kuwepo mahali hapa. Ndio imekupa sababu ya kuitwa wewe mtumishi wa Mungu. Ndio imekupa sababu ya kunena wewe kwa lugha, kujazwa Roho Mtakatifu. Hiyo damu ya Yesu imekupa ridhaa ya wewe kuitwa mwana wa ufalme. Haleluya. Pe Yesu makofi mazuri tena. Haleluya. Sasa kwa taratibu nzuri nataka niombe kwanza, nibariki, alafu manake Yesu alisema akabariki. Akafanyaje? Akabariki, alafu ndipo akawaambia Huu ndio mwili wangu. Akamega, alafu akawaambia huu ndio mwili wangu. Haleluya. Lakini baadaye akasema hii ndio damu yangu, lakini alibariki kwanza. Haleluya. Are you ready? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Hebu nyanyua mkono juu kabisa, maanake kwenye haya maeneo haya. Haleluya. Baba, asante kwa ajili ya upendo wako. Ni siku ya mwaka 2025. Katika miaka mingi na karne zilizopita, miaka 2000 ambako wewe ulimwaga damu yako kwa ajili yetu. Ulimwaga damu yako kwa ajili ya watoto wako. Tazama Kristo, leo tena tumekuja kukumbuka yale mateso yako, tumekuja kukumbuka ile damu iliyotuokoa pale msalabani. Sasa hivi ni vifaa ambavyo Mungu vimetengenezwa kwa mikono ya kibinadamu, lakini navitakasa leo, navisafisha leo, na vibariki leo katika jina la Yesu. Vikabebe uweza wako, vikabebe nguvu zako, vikabebe ukuu wako. Vitakapotumika Mungu wa mbinguni kwa njia hii ambayo tunaenda kuifanya au kwa ambayo tunaenda kufanya, Mungu wa mbinguni, vikalete sababu ya watu hawa kuokolewa kwa namna yote ile na kuimarika kiimani kupitia uweza wako na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru, sema amen.